Usikubali mumeo atengewe chakula na asiyekuwa wewe. Unaweza kuliona ni jambo dogo tu kumtengea mume wako chakula. Usitume watoto, usimtume msichana wa kazi, madhali wewe upo. Ni bora kuondosha vyombo baada ya chakula, aondoshe mwingine ikiwa ni lazima, lakini kutenga chakula mtengee wewe mumeo. Hakikisha wewe ndio unampelekea pale mezani, au kama anaketi chini pale chini. Na pia usikubali ukishamtengea mumeo chakula ale wewe ukiwa haupo. Ima unaweza kumsubiri mkala pamoja, na ndivyo ilivyokuwa mafunzo na wazee wetu kwamba ilikuwa mke hali mpaka mume wake awepo, na lilikuwa lina maana sana katika kudhibiti timetable ya mwanaume, lakini na kumfanya mwanaume arudi nyumbani kwa wakati. Mwanaume anayejua kwamba mimi nikichelewa mume wangu, mke wangu hatokula, atarudi mapema. Kwamba bwana, mimi nawahi nyumbani bwana, nachelewesha watu kula bwana. Bwana, kwani vipi si wako? Hapana, mke wangu hawezi kula mpaka mimi niwepo. Ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba wewe utalazimika kurudi mapema nyumbani. Kifanye chakula kiwe ni starehe. Kwa hivyo usile kabla mume wako, lakini umelazimika kula bwana, anakutia njaa wewe na anachelewa. Utakapomtengea chakula na wewe keti pale.